Dodoma nayo imebahatika kuwa na vivutio vya utalii kama ambavyo viko maeneo mengi ya nchi yetu na duniani. Lakini bahati mbaya utalii wa Dodoma umekuwa hautumiki sana au haujaendelezwa au haujaratibiwa namna moja au nyingine, na kufanya kusipate fursa ya kiuchumi ambazo zinaweza kutokana na utalii. Lakini imekuwa ni matamanio yetu sana tukiwa tunaona wenzetu huko wanaeleza utalii, utalii, utalii. Bahati mbaya sana pia tulijaribu kufuatilia kwenye vitabu mbalimbali vya kihistoria, kanda ya kati haijawahi kuwekewa mpango wa utalii. Kwa hiyo ukienda kwenye vitabu ni wizarani ni wapi, utakuta kanda nyingine, si kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, si kanda ya wapi, magharibi, naonaga Kigoma kule wanaeleza, lakini kanda ya kati ilikuwa naona kidogo haijaonekana kama nao ina vivutio vya utalii au inaweza kufanya utalii. Kwa sisi kama mkoa na sisi tukakaa tukajifikiri, hivi ni kweli sisi hatuna utalii? Na wakati watu wanasema utalii ni kitu chochote ambacho unakibadilisha kiwe kina umekitemu kuwa sasa hiki ni kivutio cha utalii. Si hata hili jengo langu naweza tukasema jamani, njooni jengo mwe mnaangalia limeandikwa Benjamin Mkapa, likawa utalii. Kwa hiyo tukaona hebu tuanze na sisi kujitafakarisha, tuone namna gani tunaweza tukafanya Dodoma nao ikabahatika na kuwa na fursa za utalii. Lakini bahati nzuri wote tunafahamu, tumesikia takwimu za kiserikali, lakini tumesikia takwimu za nchi mbalimbali wanavyoeleza utalii ambavyo una multiple effect ya kiuchumi kama ukiwa nao. Maana utalii utakuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini utakuza uchumi wa mkoa. Lakini katika mtu mmoja mmoja makundi mengi sana yanabahatika kunapokuwa na utalii, yanayofaidika moja kwa moja na yale ambayo yanafaidika kwa awamu ya pili na tatu. Kwa na sisi kama mkoa tumekuwa tukifuatilia kwanza kutamani mkoa wa Dodoma nao ukue kiuchumi. Bahati nzuri katika miaka hii michache ambayo viongozi wetu wamekaa madarakani, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeona jinsi ambavyo uwekezaji mkubwa wa serikali kwa mkoa wa Dodoma ambao kwa kweli sasa unataka tu sisi tutumie huo uwekezaji. Lakini tukasema tukiangalia GDP ya Dodoma ya mwananchi mmoja mmoja, GDP ya mkoa wa Dodoma ya wananchi iko chini kidogo juu ya kile kiwango cha serikali. Lakini hata tukirenki mikoa tuko tunakuwa kama mikoa 14 hivi kwenye GDP ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo si nzuri sana, lakini sio mbaya sana, iko chini sana. Lakini pia kwenye pato la mkoa pia mkoa wa Dodoma bado hauna pato kubwa sana. Lakini tulikuwa tukifuatilia takwimu za serikali za hii miaka minne mitano, ukiangalia mkoa ambao pia umebahatika kupata fedha nyingi za serikali pia ni mkoa wa Dodoma. Takribani trilioni 10 zimeingia kupitia miradi mbalimbali, ukienda SGR ama viwanja vya ndege, ni kwa sababu tuna miradi ya aina nyingi. Tuna miradi ile ya kimkakati ya kitaifa, kwa mfano SGR ni mradi wa kitaifa wa kimkakati. Lakini kunao miradi ya makao makuu ya nchi na tunao miradi ya kihuduma ya wananchi ya kawaida. Sasa sisi tukawa tunajiuliza return on investment, baada ya investment kubwa hii ya serikali, uwekezaji wote huo, sisi tunarudisha nini? Tunataka sisi tuchangie kodi, sisi tuchangie kwa tumewekewa vitu vikubwa, lakini na sisi tuna mchango kwenye pato la taifa. Kwa hiyo tulikaa kama mkoa tukajiwekea vipaumbele vya kiuchumi kwa mkoa wa Dodoma, tukaja na vipaumbele vitano. Cha kwanza ni kilimo, sitakieleza sana kwa sababu sio interest yetu ya leo, lakini kipaumbele cha pili ni utalii. Na kwa nini utalii? Kwa sababu kwanza vivutio vipo, lakini pia tunataka ile multiple effect ya utalii iguse maisha ya wananchi, lakini pia uchumi wa serikali, mchango wetu kwenye uchumi wa serikali. Kwa hiyo hayo yote yanatupa picha kuwa huenda sekta hii ya utalii pia tukiitumia vizuri, tukiimarisha vizuri, itakuwa na mchango mkubwa sana kwenye haya yote ambayo tumeyasema. Sasa leo tutapata nafasi hiyo, lakini tulikuwa tunatamani sana kuwaomba na nyie muwe sehemu ya mkakati huu ambao tumeupanga kuzindua tarehe 4 mwezi wa 8, kama wiki mbili tu na kitu hivi kidogo kutoka leo hapa tulipo.
Lakini tunatamani tuuzindue kwa nguvu nyingi, kwa publicity kubwa, kwa sababu mindset za watu kwa Dodoma kuna utalii bado hazijazoea. Angalau watu sasa wasikie na washangae, lakini waanze kuja. Hata tukienda na watalii wa ndani, wakati nje nao wanaendelea kushangaa wanakuja kwetu, itakuwa ni credit ya kutosha ya kuanza utalii Dodoma. Kwa hiyo nyie tulitamani tuwafanye pia kama sehemu ya maandalizi haya makubwa yaliyoko mbele yetu, lakini mkipitia ule mpango pia mnaweza mkatushauri mahali gani pa kuboresha. Of course huko sasa umefikia kwenye ulisha collect kidogo mawazo ya wadau na nini, umefikia hatua za mwisho, lakini tunajua hakuna kitu ambacho kiko exhaustive. Kila siku kuna improvements zinaweza zikatokea kwenye kila jambo. Lakini nimefurahi pia watu wengi mmetoka huko kwa dhamira moja ya kuja kushirikiana na mkoa wa Dodoma ili kubadilisha hii taswira ya mkoa wa Dodoma, hasa kwenye sekta ya utalii, ambayo tunaamini tukiweza kuitangaza vizuri, tukiweza kuwasaidia wananchi wetu wakajua sasa utalii una kacha yake, una vitu vyake, wageni wana tabia zao. Huwa tunaangalia Zanzibar, wenzetu pale ni crime free zone, tunasema sisi tunataka tuwe hivyo, watalii wakija wafurahie kukaa kwa amani na utulivu hapa Dodoma. Naamini tunaweza tukapiga hatua kubwa na sisi kuona faida za utalii.